Jumuiya ya Umoja wenye Mashamba Jozani wameanzisha mradi wa mimea na wanyama mbalimbali wakiwemo kasa, chatu, kobe na wanyama wengine ili kuwa kivutio cha watalii kwa lengo la kuwasaidia wanajamii wanaoathirika na kimapunjo. Ameeleza hayo mwenyekiti wa jumuiya hiyo Suleiman Hassan huko Jozani, mkoa wa Kusini Unguja. Aidha, ameiomba serikali kuongezea kipato zaidi ya asilimia 30 kwa lengo la kukuza mradi huo.
Kinachogawiwa kikidhi haja, kwa sababu katika biashara huwezi kwamba unauza duka siku zote faida unaitumia. Sawa? Utakuwa umenunua vitu umeingiza, unafanya, unaweka ofa, unaweka invitation to tick 500, 600 umeiandika ile. Analipa ile 500 ile andika, si umeandika bei? Mchele kilo shilingi 1200. Lakini kama hukuweka, mimi nikija nitabageni. Hujaweka bei bwana, ataniambia shilingi 2000. Sawa? Sasa ile si tatizo. Lakini tatizo liko wapi? Huwezi kusema kwa kila pesa unayoipata kwa iwe moja kwa moja iwe ya kweli. Lakini unaosema linawezekana wakati tuko katika package inajulikana hii $1 au $2 tunawapa UWEMAJO, tuna akaunti yetu kule kule, na hii pesa nyingine ni za hazina. Kwa hivyo zile pesa zinakuwa ziko separate. Tushakuwa kwenye package, lakini cha kwetu kipo na cha serikali kipo. Na hiki cha serikali hichi na sisi ambao tutakuwa tumo, sisi tuna asilimia zetu. Kuunganisha hii package si kama kwamba tuchukue hizo zote kwa pamoja, kwa sababu hizi nguvu kazi yetu sisi, hili jasho letu, haya mawazo yetu, hata kama tumeshirikiana. Umenielewa? Kwa hivyo hii ya miezi 6 ya kwa tunakaa miezi 6 kulipwa, hilo halina matatizo. Lakini kama tulivyosema mwanzo, miezi 6 hakuna pesa. Tumepata siku milioni, tumepata mwezi, unapewa miezi 6, unapewa 700,000, unapewa 550,000, hata ukizikata na kila kitu. Hata kama hapa tuna kazi, tunafanya kazi, wanaumwa wanyama, tunafanya hivi, tunakuwa na mambo chungu zima ya kuyafanya. Kwa hivyo hata ukitoa ile nguvu kazi, wakati mwingine unakuwa huna hata kile cha kuweka akiba. Sawa? Na sisi tunapata kutokana na makusanyo na kiingilio cha hao wanyama. Na vile vile mambo yetu, pesa nyingine tunazipata kwa nini? Wanachama. Lakini wanachama ukishalipa mwezi mmoja, mwaka mzima ukikatwa ndio ishakwisha ile. Hakuna chengine. Kwa hivyo hii miezi 6 haina mashaka. Lakini kile tunachokipata, wewe 500,000, una shamba lako miezi 6, haya 500,000 gawa kwa 6 shilingi ngapi? Utakula kweli nyumbani?
Kwa upande wake, Maalim Tabia Muhsin ambaye ni miongoni mwa wanashamba amesema kupitia mradi huo vijana zaidi ya 20 wamepata ajira kutokana na mradi huo.
Nilisema kwamba nilikuombeni na naombeni tena nafasi hii, mtutangaze kama UWEMAJO na hii miradi yetu, kwa sababu tunasema katika nchi kuna mabomu. Sisi tunasaidia bomu lisiripuke, bomu la ajira kwa vijana. Kuna vijana zaidi ya 20 wameajiriwa, wamepata ajira kutokana na mradi huu uliokuwepo hapa. Kwa mfano, kuna watu wanashughulikia kama magaida kutembeza, kuonesha hili eneo letu kwa ajili ya kuona mambo yaliyokuwemo ndani. Kwa hivyo wameajiriwa hao. Lakini kuna mtu kafungua restaurant mnaiona hapa. Hili ni banda letu, lakini tumemkodisha mwanachama wetu mmoja anaandisha biashara. Kwa hivyo pia pana wafanyakazi wameajiriwa. Kwa hivyo tushatoa msaada mkubwa kwa serikali, kuna vijana zaidi ya 20 wameajiriwa. Kwa hivyo tuna msaada mkubwa. Kwa hivyo narudia tena, nawaomba waandishi wa habari mtutangaze, muone hapa kwenye mashamba wamebuni nini zaidi ya kusaidiwa na serikali, na wao wenyewe wanasema ukibebwa ujikaze, na sisi tumejikaza, tumeanzisha mradi huu ambapo una mazao mbalimbali au vivutio mbalimbali. Nafikiri mmeviona: kasa, nyoka, chatu, samaki. Kwa hivyo ni miongoni mwa vivutio vya utalii hapa katika kisiwa chetu cha Zanzibar.
Kila vile.
Hiyo miezi 6 unachopewa miezi 6, mimi mwenyewe nikilima, ninapolima ndani ya miezi 6 naweza kuvuna zaidi ya kile ambacho kinalipwa na serikali.
Wallahi mimi ndakutia
Kwa hiyo changamoto, kwa vile ni serikali shamua, tunasema kwamba tunataka kwamba yule mgeni.
Pia ameiomba serikali pindi wanapoingia wageni katika msitu wa Jozani iwe ni miongoni mwa kupata fursa kwa wageni Kutembelea mradi wa jumuiya ya umoja wenye mashamba Jozani ili kupata kipato zaidi.
Anapoingia tu Jozani, iwe miongoni mwa kile anacholipa pale, ana ruhusa ya kutembelea na huku. Hilo tunaliomba. Kama mlimsikia mwenyekiti pale alieleza mara nyingi anataka waje na huku, lakini mimi nimekuja nimechelewa, lakini nimehesabu mpaka nimefika pale karibu gari 50. Gari 50, wageni kama wawili wawili, wageni 100. Naambiwa wamekuja gari 5 tu hapa ziliingia ndani. Kwa hivyo hilo, ikiwa kwamba tutaingizwa mle tukifua hata $2, $1, itakuwa kwa kiwango fulani tushasaidia. Kuna mwandishi aliuliza, ina maana huu mchango wa serikali uwe basi? Tofauti, kwa sababu sisi tuna mradi mwingine tumeingiza huu. Huo ndio tunaomba mradi wetu uingizwe kwani vivutio viliko Jozani waje na huu.
Nikiripoti kutoka VOP TV, mimi Nadia Hemid.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.